Ya taarifa ikiwa ni Look Up taarifa, wakati ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka kaunti mbalimbali na hata kote nchini na kote ulimwenguni kuhakikisha kwamba umeweza kumakinika. Tunaingia kwenye awamu hiyo ya pili. Wakazi wa kaunti ya Kilifi wamehimizwa kuunda vyama vya ushirika ili kunufaika na shilingi bilioni 1 za mkopo za kaunti ya hazina ya Wezesha. Hazina hiyo ilizinduliwa hivi karibuni na gavana wa kaunti hiyo ili kuwezesha wakazi kujiendeleza kimaisha. Tupate taarifa hiyo.
Ukitazama
Hazina hiyo ambayo ilizinduliwa hivi majuzi na gavana wa kaunti hiyo Gideon Maitha Mung'aro inalenga kuwawezesha wakazi kupata fedha ili kutekeleza mipango yao ya biashara na kujiendeleza kimaisha.
Tunainuana kwa kupeana mikopo midogo midogo na hata mikubwa mikubwa kwa wazazi wanaosomesha watoto wao primary, secondary na hata university. Kwa upande mwingine tunatoa mikopo ya mijengo na nini nini kupatia wazazi waweze kujimudu wakati huu wako kwenye kazi ya Turtle Bay.
Wakati huo huo, kaunti hiyo inatayarisha mswada ambao utadhibiti jinsi vyama vya ushirika vinafanya kazi ili kurahisisha sekta hiyo na kuwaepusha wanachama dhidi ya ulaghai.
Kama county government tumesema tutengeneze sheria ambazo zita regulate cooperatives hapa county. Kwa hivyo hiyo sheria inaeleza vile cooperatives zinafanya mambo yao ya kila siku, yani day to day cooperatives vile na governance ama uendeshaji kazi. Zinaeleza vile cooperatives zitafanya uchaguzi, zinaeleza vile cooperatives watachagua board zao na utaratibu wa kuchagua hizo board na mambo mengi ambayo tumeyaorodhesha katika hiyo sheria ili kwamba tufanye kazi kwa mfumo ambao unaeleweka na tuwe tunaratibishwa na sheria, sio kila cooperative kufanya mambo yake.
Mwanachama wa kamati ya vyama vya ushirika kaunti ya Kilifi, sekta ya biashara na utalii, Raymond Ngala, alisema kuwa hazina ya Wezesha ilikuwa ni mpango wa ununuzi wa ndani ambao utawezesha wakazi kufanya zabuni ya serikali ya kaunti.
Nafikiri kamati ya seneti.
Na LPO financing ama invoice financing nafikiri ni utaratibu mzuri ambao gavana na deputy wame approve, kwa sababu watu wengi wanapata kazi, hasa vijana na akina mama, lakini wanakosa pesa ya kuwezesha kufanya hizo kazi. Kwa hivyo nafikiri Wezesha Fund itasaidia pakubwa.
Aidha, John Zero ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya vyama vya ushirika vya maendeleo kaunti ya Kilifi inayoleta pamoja vyama 350 vya ushirika, alisema kuwa wakazi hawajajiunga na SACCO na kwamba afisi yake itaanza kampeni za uhamasishaji ili kuwaelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kujiunga na SACCO.
And to educate all the other